Okay, kama ndio mara yako ya kwanza unatazama chaneli hii, kwa majina anaitwa Dr. Kuboja. Kwa majina anaitwa Dr. Kuboja. Nikusihi tu usubscribe katika channel hii kama ndio mara yako ya kwanza. Hapo chini utaona kuna alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Subscribe, bonyeza hiyo alama nyekundu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili pindi nitakapoweka video nyingine uweze kujifunza masomo mengi zaidi kuhusiana na elimu ya tendo la ndoa kwa upana zaidi na zaidi. Siku ya leo tunakwenda kuongelea somo ambalo wanaume wengi linawachanganya, lakini pia wanaume wengi hawalifanyi au hawatimizi wajibu wao kama inavyotakiwa. Nasema umuhimu wa kumwandaa mwanamke kabla ya tendo. Mtazamaji ambaye unanitazama katika channel hii, inawezekana na wewe pia ni mmoja ya mhanga katika hili, lakini kupitia video hii itakusaidia na itakufungua kuweza kujifunza kwa nini inapaswa tuweze kuandaa wake zetu, kwa nini kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwandaa mwenza wako kabla ya kumwingilia. Hebu fuatana nami katika video hii uweze kujifunza. Namba moja, huwa napenda kuwaita wanawake ni jiko la mkaa. Sote tunalifahamu jiko la mkaa, namna ambavyo lilivyo gumu ama linavyoleta shida katika hatua ya kuwaka. Jiko la kuwaka unaweza ukahangaika nalo sana, ukaweka vikuni kidogo, ukawasha kiberiti, ukaweka mafuta kidogo, ukawasha, lakini likawaka, mara likazimika, lakini baadaye litaenda linawaka polepole na mwisho wa siku litachanganya. Likichanganya moto unakuwa mkubwa, hapo unaweza ukaanza ukatenga sufuria, kama ni sufuria ugali, kama ni sufuria kwa ajili ya kuweza kupika wali na mapishi kuanza. Vivyo hivyo miili ya wake zetu ama miili ya wanawake ndivyo ilivyo. Kwa hiyo basi mwanamume inapaswa aweze kufahamu mke wake ni sawasawa na jiko la mkaa. Nimekuwa nikipata meseji za wanawake wengi ambao wanalalamika juu ya hili kwamba waume zao hawaingilii, ama waume zao sio kuwaingilia, waume zao wanawaingilia, lakini kuwaingilia kule wanapata maumivu makubwa sana, lakini pia ni kitendo ambacho kinachofanyika kama ubakaji. Maanake wengi wanasema, dokta, mbona kama tunabakwa tu, siku hizi hamna maandalizi kabisa. Japo kuna sababu nyingi sana ambazo naweza nikaziongelea pia. Wapo wanawake ambao wanaandaliwa lakini hawawi aroused vizuri, ama hawapati ule muhemko, hawapati zile hisia kali za kimapenzi kama inavyotakiwa ama kwa wanawake wengine. Na hii ni inategemeana na saikolojia yake huyu mwanamke yukoje. Kama mwanamke huyu ana changamoto fulani ya kisaikolojia, kama unapitia mgogoro na mke wako, kama mna shida fulani ambayo imetokea baina yenu, wewe una uchungu, mke wako ana uchungu, automatically mwanamke wa hivi hata ukimwandaa itakuwa ni vigumu sana yeye kuweza kulifurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanandoa, watu mlioko katika mahusiano ya kimapenzi, ni muhimu sana kuweza kulifahamu hili. Kwa hiyo tufahamu kabisa wake zetu ni sawasawa na jiko la mkaa. Once anapokuwa anaandaliwa, anatakiwa yawe ni maandalizi ya polepole. Sasa katika hili huwa nina jarida ambalo linaonyesha haya maeneo 12 yaliyopo katika mwili wa mwanamke. Ni muhimu sana upate hili jarida, gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Lakini pia kuna videos maalum namna ya kujifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanamke. Kama utakuwa ufahamu vizuri jinsi ya kuweza kucheza na mwili wa mwanamke, tafadhali nitafute niweze kukusaidia video hizi, ujifunze kumwandaa mwenza wako kisaikolojia kabla ya tendo. Sasa video hizo nitakuwekea hapa chini kwenye comment, utasoma vipengele vyake. Video hizi gharama yake huwa ni shilingi 10,000. Ukichukua video nakupa jarida bure kabisa kama zawadi, lakini hakikisha uwe umedownload Telegram kwenye simu yako ili kuweza kupata video hizo.
Kwa hiyo kitaalamu tunasema at least tendo la ndoa au maandalizi ya tendo la ndoa yasipungue muda usiopita dakika 30, dakika 20. Inamsaidia sana huyu mwanamke kuwa well aroused ama kupata hisia kali za kimapenzi na mwisho wa siku kuweza kushiriki tendo vizuri. Lakini pia namba mbili nimesema kuiweka sawa saikolojia yake. Hichi ni kipengele muhimu sana. Huyu mwanamke inawezekana ni mwanamke ambaye anayefanya kazi ofisini. Anapokuwa ofisini atakugombana na bosi wake, atagombana na wafanyakazi wake, watapishana kauli, zitatokea changamoto za hapa na pale. Katika hicho kitu ambacho kitakachotokea, aidha ni muda wa mchana, huyu mwanamke anapokuwa yupo kazini, moja kwa moja kinamfrustrate na mwisho wa siku anapokuwa kuwa yupo katika hali ya msongo ama hali ya mfadhaiko. Mwanamke huyu huyu akifika nyumbani anatakiwa aanze kumpikia mwanamume. Mwanamke huyu anatakiwa amtengee maji ya kuoga mume wake. Mwanamke huyu anatakiwa kuweza kuangalia watoto. Lakini pia the same hata kwa mwanamke ambaye ni mama wa nyumbani, naye pia ni hivyo hivyo, anafanya majukumu mengi ya nyumbani, anapika chakula, anapikia watoto, vitu kama hivi ama hali kama hii akiwa nayo kutwa nzima mpaka inapofika ujioni, usiku, mume wake anamhitaji. Hawezi akasema mume wangu sitaki au mume wangu sihitaji, ila kitakachofanyika ni kwamba itakuwa kama vile anakutengea tu, alafu wewe ushughulike. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa hujamuandaa vizuri. Ni muhimu sana mwanaume ufahamu, mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Ni muhimu sana ujue namna gani ya kuweza kuyagusa haya maeneo. Nimekuwa nikielekeza hichi kitu. Moja ya kitu ambacho kimepotea katika ndoa nyingi leo ni mapenzi kwa wanandoa. Mapenzi ni ile hali ya kuwa karibu, intimacy tunasema kitaalamu, ile hali ya kuwa karibu wanandoa, kucheza pamoja, kutekenyana, kukimbizana, kupigana mito ya hapa na pale, kwenda kuoga bafuni pamoja, vitu kama hivyo, kupiga, kukumbatiana. Mapenzi kama hayo yamepotea baina ya ndoa nyingi, na hali hii ndiyo inayopelekea kwa kiwango kikubwa sana wanandoa wengi kushindwa kufurahia tendo la ndoa, wanandoa wengi kushindwa kuweza kuandaana kabla ya tendo la ndoa. Ni kosa kubwa sana kumpalamia mke wako kama kuku. Naomba nikudhibitishie hilo mwanaume. Ni kosa kubwa sana kumpalamia mwenza wako kama kuku. Lakini sehemu ya tatu nimeelezea, nasema kupata uteute wa kutosha ukeni. Mwanamke anapokuwa sexually aroused vizuri au anapokuwa ameandaliwa vizuri, anapata uteute. Sasa hapa kuna vipengele viwili ambavyo vinawachanganya hata baadhi ya wanawake. Kuna majimaji, lakini pia kuna uteute. Ni muhimu sana ujue namna gani ya kuweza kutofautisha hivi vitu viwili. Hata wewe mwanamke unaweza ukaona mume wako amekuandaa vizuri, uke wako umejaa maji na ukajiona kwamba ni tayari kuweza kuingiliwa. Sasa shida inayotokea ni kwamba majimaji yale ni mazuri na yatamruhusu mume wako ataweza kupenya au ataweza kupitisha uume wake vizuri ukeni kwako, lakini kitakachotokea ni kwamba majimaji haya ndani ya muda mfupi huwa yanakauka. Haiwezi akafikisha dakika 10 tayari atakuwa ameshakauka. Kwa hiyo kitakachotokea ni kwamba utaanza kutokea hali ambayo ya msuguano ambao ni mkubwa, na mwisho wa siku utaanza kutokea michubuko na mwanamke ataanza kushindwa kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa kifanyike hapa? Mwanamke anatakiwa aandaliwe apate uteute wa kutosha ukeni. Sasa hii ni changamoto pia kubwa kwa leo hii. Wanawake wengi wanapata majimaji, hawapati uteute. Kwa hiyo nimejaribu kuliweka hili ili uweze kujua namna gani ya kuweza kutofautisha hivi vitu viwili. Sasa kwa nini wanawake wengi hawapati uteute? Ni kwa sababu ya shida ya mvurugiko wa homoni. Kama ni mwanamke una experience hali hii, nitafute niweze kusaidia, na dawa ya mvurugiko wa homoni itakusaidia. Kama mke wako ni mwanaume unatazama video hii anapitia changamoto hii, ipo dawa ya mvurugiko wa homoni, tutamsaidia mke wako atakaa vizuri. Lakini pia changamoto nyingine ni kwa wale wanawake ambao wanaotumia njia za kisasa za uzazi wa mpango. Inawezekana umeweka kijiti, umeweka kitanzi, unatumia vidonge whatever. Hizi njia sio salama katika afya ya uzazi ya mwanamke. Naomba niongee hili kwa herufi kubwa kabisa. Ni kweli zinatusaidia katika kuweza kupangilia watoto, lakini madhara yake katika mfumo wa kizazi ni makubwa sana. Lakini pia imepelekea tatizo la wanawake wengi kuwa na uke mkavu ukeni.
Kama mke wako anatumia njia ya kisasa uzazi wa mpango, hata kama hapati madhara kwa sasa hivi, tafadhali sitisha haraka, msitishe mke wako asiendelee kutumia hiyo njia. Lakini kama una mwanamke ambaye anaathirika na hii njia ya kisasa, nitafute niweze kuwasaidia dawa ya kienyeji ya uzazi wa mpango. Muendelee kufurahia tendo la ndoa. Mke wako hisia za tendo la ndoa zirudi kama zamani. Muendelee kufurahia maisha yenu ya kimahusiano na maisha yenu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo nimeona niviweke sawa pia kupitia video hii upate kitu kingine cha kuweza kujifunza ndani yake. Lakini pia kingine ni kumsogeza katika kilele kwa 80%. Kama ambavyo nimetangulia kusema, mwanamke akiandaliwa kwa muda mrefu, maana yake anasogezwa katika kilele. Anasogezwa kilele katika vipi? Kuna baadhi ya mwanamke unaweza ukanyonya chuchu zake, ukalamba chuchu zake mpaka akakojoa, mpaka akapata uteute. Kuna baadhi ya mwanamke unaweza ukanyonya kisimi chake, ukakilambalamba, ukakinyonya, ukakingatangata kidogo, lakini ni ile hali ya kung'ata kwa kimahaba. Tafadhali usije ukang'ata mpaka ukamuumiza, na haitakiwi uweke meno hapo. Ni unang'ata kwa kutumia ulimi wako. Kwa hiyo usiseme daktari alisema tung'ate kisimi. Hapana, sina maana hiyo. Kung'ata unatumia ulimi wako. Kwa hiyo wanaume, naomba tuelewe hilo pia. Kwa hiyo unapokuwa unamwandaa mwanamke unamsogeza katika kilele kwa 80%. 20% zinazobaki ni sawasawa dakika 2 mpaka 3 ambazo wanaume wengi leo hii ndio wana uwezo wa kuzimudu pindi wapo kitandani. Maana yake ukiweza kumwandaa mwanamke kwa muda mrefu, huyu mwanamke atakojoa, atapata uteute wa kutosha, atafika kileleni kabla hata hujaingiza mboo yako. Ni jambo ambalo la kuweza kuzingatiwa sana tunapokuwa tunajifunza elimu ya tendo la ndoa kwa upana zaidi. Kwa hiyo unamsogeza mke wako kileleni kwa 80%. Hata the moment utakayoanza kumuingilia, mwanamke anawahi kufika kileleni kwa sababu tayari ulikuwa umemsogeza katika kile kilele. Mawimbi yale ya raha, mawimbi ya utamu tayari alikuwa ameshakuwa karibia kabisa. Kwa hiyo kitakachotokea, kinachofuata ni mvua kunyesha. Mvua maana yake ni mtiririko wa raha na utamu wa kitombo, au sio? Kwa hiyo wanaume, naomba tulielewe hilo. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa ameandaliwa kwa muda mrefu, unamsogeza katika kilele kwa 100%. Zile 20% zinazobaki ni sawa sawa dakika 3-4, mwanamke anakuwa ameshafika kileleni. Na ukimwandaa mwanamke kwa muda mrefu, ni rahisi sana kuweza kumfikisha kileleni, tofauti na yule mwanamke ambaye hajaandaliwa kabisa. Narudia tena, kama hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, kama ufahamu maeneo 12 yaliyopo katika mwili wa mwanamke, chukua video zangu, zitakusaidia. Nitakuwekea hizi video clips hapo chini kwenye comments. Nitafute, download Telegram, gharama yake ni shilingi 10,000. Utaniambia daktari, nimekuona YouTube, nataka nipate jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke, nataka ninunue hizo video na mimi nijifunze kumwandaa mke wangu kabla ya tendo la ndoa. Lakini pointi ya mwisho ni mke kuwa tayari kuingiliwa. Yes, this is one of the big point ambayo wanaume wengi mnatakiwa muweze kuielewa. Nitaielezea kiurefu sana, nataka muweze kuelewa video hii. Iko hivi. Mwanamke, nataka nitumie mfano wa ujauzito. Mwanamke anapokuwa ameshika ujauzito kuanzia mwezi wa 7, wa 8 na kuendelea, na wa 7 hapo na kuendelea, uke wake, maumbile yake huwa yanatanuka. Maumbile yake yanapokuwa yanatanuka, anakuwa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kupokea mtoto. Do you get my point? Anakuwa anajiandaa kwa ajili ya kuweza kupokea mtoto. Sasa the same kwenye tendo la ndoa, unapokuwa umemwandaa yale maumbile yake, ile vaginal canal, mfereji wa uke huwa unatanuka, unavimba. Ukishavimba baadaye unatuna. Ukishatuna maana yake unatanuka kwa ajili ya kuweza kuruhusu uume upenye. Sasa wanawake wengi ambao hawako sexually aroused, wengi wanapata hii changamoto, maana yake hajaandaliwa vizuri, uke wake haujawa tayari kuweza kuingiliwa. This is not a point of ute ute. Hii ni point ya uke. Hapa tunaongea vaginal canal kwa jinsi ilivyo yenyewe. Naomba nikwambie, unatakiwa utambue hili kwamba uke huwa unatanuka. Litambue hilo mwanaume. Sijui unanielewa vizuri. Uke huwa unatanuka, na ile kutanuka ni ile the moment ambayo mwanamke akiwa sexual aroused unatanuka kwa ajili ya kuweza kuwa tayari kuweza kupokea uume. Yaani kama ulikuwa ni hivi, maana yake utaachia hata hivi kidogo ili uume uweze kupita kwa hapa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kumwandaa mke wako kabla ya tendo la ndoa. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Najua Wewe ni miongoni mwa wanaume ambao aidha unafahamu sehemu mbili tu ama tatu, mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wako. Chukua video zangu zikusaidie kumwandaa mke wako kabla ya tendo la ndoa. Nipigie ama nicheki WhatsApp kupitia namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Nakuwekea hizi video hapa chini kwenye comments, angalia vipengele vyake, download Telegram chap chap. Baada ya kumaliza kudownload, ni check moja kwa moja kwenye WhatsApp au nipigie, ili nitakupa namba ya malipo utalipia, alafu na kutumia video hizi kupitia Telegram. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki. Bye bye.